Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshe mtu wangu. Mambo ni mengi sana, ni muda ndo hautoshe mtu wangu. Sasa ni kwamba hapa kwa Esma Platnumz, Team Zuchu ameibuka na jina ambalo mtoto wa Zuchu alipaswa kuitwa. Sasa sijui ili jina nimejaribu kufuatilia kuwa ni nani ambaye alilipendekeza, lakini inavyoonekana ni kuwa Zuchu ndo alilipendekeza hili jina kwa mtoto wake. Mtoto wake ataitwa pale ambapo Zuchu atakuwa amejifungua. Lakini Esma anasema yule mtoto anaitwa Sanura au Sandra. Anaitwa Sanura au Sandra, kitu ambacho mashabiki wa Zuchu wamekataa hilo jina na kusema hapana, mtoto yule haitwi Sanura, hatutaki hilo jina, hatutaki hilo jina mtoto aitwe. Hatutaki hilo jina mtoto aitwe. So wakataja hapa jina ambalo Zuchu alilipendekeza kuwa mtoto wake ataitwa. Unaona bwana, watu hapa kwenye comment section nimekuletea ambavyo wamekataa hilo jina kuwa hapana, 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 mtoto asiitwe Sanura. By the way, kuna watu wanadai eti oh, mara sijui Sanura kwa Kiarabu sijui ni paka, mara sijui Sanura kwa Kiarabu sijui ni nyau. By the way, kuna mtu akasema hapana, Sanura yani hiyo paka kwa Kiarabu sio Sanura, ni Senura. Unaona bwana, kuna watu wakaelewesha hivyo. Sasa watu wanasema kuwa yule mtoto wa Zuchu, jina ambalo Zuchu alikuwa amechagua kabisa kuanzia mwanzo, mtoto wake anaitwa Nasiria. Unaona bwana, hilo ndo jina ambalo huyo mtoto au Zuchu alilipendekeza mtoto wake kuitwa Nasiria. Sasa watu wanashangaa kwamba kwa nini tena familia imeibuka na jina la Sanura hali ya kuwa mtoto alikuwa anatakiwa aitwe Nasiria. Na hiyo amesema huyu Mobeto to the Top, huyu ni shabiki wa Hamisa Mobeto. Mobeto to the Top. Hii ni familia ya Hamisa Mobeto kwamba Zuchu alisema mtoto anaitwa Nasiria. Sasa inakuwaje tena familia tena imeibuka na hili jina la Sanura? Wameandika kwa hiyo sio tena Nasiria. Rushaina hapa akajitokeza akaandika kwamba ungeacha kufuatilia mambo ya watu rafiki yangu please. Huyu ni Rushaina anamwambia Mobeto to the Top kuwa angeacha kufuatilia mambo ya familia za watu. Kwa hiyo inavyoonekana Rushaina naye anajua kwamba bwana mtoto alikuwa anapaswa kuitwa Nasiria, lakini kwa sasa wamempa jina la Sanura. Wamempa jina la Sanura. Huyu anasema kwamba hakika account imekuwa hacked, huyu sio yeye kabisa. Kwamba hakika account imekuwa hacked, huyu sio yeye ka type. Huyu akaja akasema nimejikaza lakini nimeshindwa. Akamwambia Rushaina. So huyo Mobeto to the Top anamwambia Rushaina kuwa amejikaza lakini ameshindwa. Sasa mtoto alikuwa aitwa Nasiria. Vipi tena mtoto tena wanampa jina la Sanura? Mambo ni magumu kweli kweli. Mambo ni magumu kweli kweli. Lakini watu hapa wanalikataa hilo jina, wanasema hapana. Kama huyu hapa anasema hapana jamani, majina ya kurithi hatutaki. Huyu anasema kwamba sisi tunajua mtoto anaitwa Nasiria, hayo ya Sanura hayo watajua wao. Sisi tunajua mtoto anaitwa Nasiria. Hayo majina hayo mengine watajua wao. So yeah, mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli. By the way, Esma Platnumz bwana ameposti video akiwa anamwombea dua mtoto wa Zuchu ambaye kazaliwa na Esma akaandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao anadai kuwa yeye na Zuchu wamesameheana na kila ambacho alikuwa amekoseana basi wakitupilie mbali wasameheane, kwa sababu Allah anasamehe, kwa nini wao wasisameheane?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tumepata baraka ya kumwombea newborn anaitwa Sanura Nasib Abduli Luninze.
ya dua Nasib
Tumemwombea Mwenyezi Mungu akamlinde na husda. Unajua mtoto anapokuwa anajulikana maneno mengi, vitu vingi, kwa Mwenyezi Mungu akapata kumlinda na husda bin hasad, akampe malezi mema, akampe ukuaji mwema.
Akamlinde na kila heri na shari, awe mtoto mzuri atakaopenda upande wa baba pamoja na mama, akapate kutupa mapenzi ya kumpenda wote upande wa baba na mama, akapate kukua katika makuzi ya mapenzi ya familia zote mbili bila kinyongo, bila matatizo. Leo tulipata bahati mimi na mume wangu kumwombea dua mtoto wetu mzuri Sanura Nasibu. Mwenyezi Mungu akapate kumlinda.
Allahumma amin. Msomee kul Allahu tatu tu zinamtosha.
Haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.